Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Leo ikiwa ni kipindi chetu cha mwisho kabisa wa mwaka 2020. Tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kutufikisha siku ya leo. Na pia ningependa kusema na hope mlipata sikukuu njema ya Christmas wiki iliyopita. Kifamilia tulikuwa off katika kipindi cha Bible Study kuwa hewani ili watu muweze kuwa na familia zenu katika kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu. Basi leo tunapata kibali kingine tena cha kipindi kingine cha mwisho wa mwaka. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasuwa, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Nasuwa.
Asante sana dada Prisca, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na dawati zima la Bible Study leo ikiwa ni Alhamisi yetu ya mwisho kwa mwaka huu wa 2020. Basi tuombe. Baba na Mungu unayeishi katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa wema na uaminifu. Umekuwa pamoja nasi kwa kipindi cha mwaka mzima. Umetufundisha kupitia madhabahu hii, kupitia walimu mbalimbali. Umesimama na watendakazi wote, direkta wetu dada Prisca na wasaidizi wake wote, Jerry, Hilda na Jim. Na leo Mungu tunakuja mbele yako tukisema hata sasa Bwana umefanya. Lakini tunapoanza kipindi hiki tumesikia habari ya Bibi Favor akiwa hawezi, mgonjwa. Baba, tunatuma neno lako la uponyaji majira na wakati huu, ukamfungue pale alipo. Ile roho ya mauti inayomnyemelea tunakwenda kinyume nayo katika jina la Yesu. Na kwa mamlaka ulionipa natangaza kwamba amekuwa mzima kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasuwa, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi, kipindi chetu cha mwisho wa mwaka leo ikiwa ni Disemba 31, 2020. Na kipindi hichi cha leo kinakuwa kipindi maalum kabisa cha kuweza kuaga mwaka wetu wa leo. Na kabla hatujaanza kipindi chetu, tutakuwa na sehemu ya kwanza ambayo mtumishi Pastor Absalom atatupa mtazamo wake wa mwaka 2020, na ndipo tutakwenda kwenye kipindi chetu cha kawaida cha maswali na majibu. Lakini kabla sijasema hayo, na kwa pia kumpa nafasi mtumishi mwenzangu mratibu Brother Jerry atatupa mwongozo vizuri wa jinsi mambo yatakavyojiri siku ya leo. Basi kwa niaba yangu mimi Prisca Mungai-Mshana na dawati zima la Bible Study tunapenda kuwakaribisheni sana katika kipindi cha leo, na bila kupoteza muda nitaomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na atupe mwongozo wa siku ya leo. Karibuni sana. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen. Asante sana dada Prisca, na asante vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasuwa kwa kutufungulia kipindi kwa sala jioni. Karibuni wote katika kipindi cha mwisho cha Bible Study kwa mwaka huu wa 2020. Kipindi maalum kabisa kama tulivyotaarifiwa, lakini kabla hatuja kick in, kumbuka basi vitu viwili. Cha kwanza, laini zetu kwa hivi sasa zipo katika mute. Utapata muda wa kuzungumza, kuja kuchangia swali ama kuuliza swali muda mchache ujao. Lakini kwa hivi sasa nafasi yako ya mwisho kwa mwaka huu kujiongezea nafasi yako katika dawati na vile vile katika kitabu kile cha Mungu kwa kuwa shemasi. Kamata ile flyer uliotumiwa ambayo unayo katika WhatsApp at the moment, iforward kwa watu wengine watatu popote. Bible Study kimeanza rasmi, na hiki sio cha kukosa, ni kipindi cha mwisho kabisa cha mwaka huu. Naam, kwa kawaida wiki ya tatu ama wiki ya mwisho ya Alhamisi huwa tunakuwa na kipindi cha Q&A na tutakuwa nacho kama kawaida, lakini kipekee kabisa kwa siku ya leo, kwa sababu Alhamisi hii ni ya mwisho wa mwaka na at the same time imetokea kuwa ni siku ya mwisho kikalenda kwa mwaka huu wa 2020, basi tulione kama ni vyema na tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kuwezesha kuweza kupata uwepo na siku zote anakuwepo, lakini uwepo kwa maana uwepo katika kipindi, kupata nafasi katika kipindi kwa mchungaji kiongozi makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, atazungumza kile ambacho amejiandaa kuzungumza kuhusiana na vipindi vyote ambavyo vimetangulia kwa mwaka huu wa 2020, and then baada ya hapo tutaingia katika sehemu yetu ile ya maswali na majibu kama kawaida. Na kwa sababu yeye yupo, basi unajua kwamba maswali leo yatakuwa ni mengi kweli kweli, kwa sababu tayari mchungaji atakuwa ameshakuwa ingia hewani na atakuwa tayari kuweza kutuweka sawa katika yale maswali ya madukuduku ambayo tutakuwa nayo. Basi baada ya hapo, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha kwenye kipindi mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasuwa. Karibu sana mchungaji.
Amen. Asante sana Brother Jerry, nimshukuru sana Mungu kwa ajili yako, lakini pia nirudie tena kumshukuru Mungu kwa dawati zima la Bible Study chini ya director wetu Dada Prisca Mungai-Mshana na watendakazi wengine wote kabisa ambaye ni Hilda na Brother Jim kwa kazi kubwa kabisa ambayo mnaifanya katika madhabahu yetu hii ya Bible Study. Niseme lile jambo ambalo kwa kweli ninaamini linabariki moyo wa Mungu sana sana ni kwa jinsi ambavyo director wetu na timu yake yote imeweza kusimamia hii madhabahu ya Bible Study kwa namna ya kipekee kwa kipindi cha mwaka mzima. Binafsi nimshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini pia niwaambie kwamba Mungu anabarikiwa na nyie. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilipenda tu nilidokeze kwa siku ya leo. Shukurani kwa jinsi ambavyo mmejipanga na jinsi ambavyo mnaendesha madhabahu hii chini ya Dada Prisca. Hilo ni jambo ambalo limekuwa baraka sana kwangu binafsi na kwa Mungu kwa mwaka huu wa 2020. Lakini jambo la pili ambalo, amen, asante sana. Jambo la pili ambalo linaubariki moyo wa Mungu na mimi pia linanibariki ni jinsi ambavyo director wetu Dada Prisca pamoja na timu nzima ya Bible Study, jinsi ambavyo kila wakati imekuja na vitu vya kuhakikisha hakuna mtu ambaye anabaki nyuma, kuhakikisha hakuna mtu ambaye anabaki nyuma. Mwanzoni kabisa, kwa sababu pengine watu wengine wanajua hili au pengine hawajui, ya kwamba Bible Study imekuwepo, ina umri mkubwa kuliko prayer line. Ilikuwepo tangu imeanza na watu wachache mpaka sasa imekuwa ni madhabahu ambayo imeweza kufikia watu wengi, na wengi wanakiri ya kwamba Bible Study imebadilisha maisha yao. Na ilianza huko nyuma tukiwa na kiongozi mmoja Dada Prisca, lakini kutoka kwa Dada Prisca ameweza kutrain mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, mpaka sasa tumekuwa na watu wanne. Lakini originally huko ilikuwa Prisca ndo anafanya kila kitu, na kutoka pale wakaja watendakazi wengine mmoja baada ya mwingine, na sasa tumekuwa na watu wanne. Kwa madhabahu hii inaweza ikaenda hata mmoja au wawili wakiwa wapo, inaweza kwenda. Ni jambo ambalo ni kushukuru sana director, wewe binafsi kwa hiyo hali ambayo hivyo vipawa au ambavyo umevinyanyua au impartation ambayo umeweza kuifanya kwa watu wengine, na sasa madhabahu inakwenda vizuri na huwa tunabarikiwa wote kwa pamoja kwa jinsi ambavyo mnafanya kazi. Lakini pia kwa ajili ya kipindi kama cha leo, kipindi cha leo ambacho kimekuwa ni kipindi Kinafanyika mara moja kwa mwezi, kipindi cha maswali na majibu. Nikushukuru wewe na dawati zima la Bible Study kwa kukianzisha hichi kipindi, lakini pia kimekuwa na ufanisi mkubwa sana. Kimekuwa na ufanisi mkubwa kwa maana sisi wenyewe tunapoingia kama watumishi lazima tuwe tumejipanga, kwa sababu kuna maswali yanakuja ya kushtukiza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo hatua ya kuanzisha kipindi hiki cha maswali na majibu na kuitenga siku moja kusema hii itakuwa ni siku ya maswali na majibu. Lakini mambo mengine kuhakikisha na change kutoka kule tulipokuwa tunakutana saa 3 mpaka kuja kukutana saa 1. Kwa tumeweza kuwa na ile vipindi vyetu vimeweza kuwa pamoja saa 1, kwa maana prayer line na Bible study, na imeweza kufanya at least watu wameweza kutoka kwenye prayer line alafu kupumzika alafu kuingia kwenye Bible study. Hiyo decision ambayo pia mmefanya ilikuwa ni decision nzuri katika vipindi tofauti tofauti, not necessarily mwaka huu, lakini kwa ujumla nazungumzia tu maendeleo ya Bible study kwa ujumla ambayo yananibariki mimi na anambariki Mungu. Na najua vitu vyote hivi vinapofanyika vina disturb schedule zenu, vina disturb kila kitu, inabidi chemistry yenu yote ya maisha ibadilike ili muweze kufiti kwenye ratiba za namna hii. Kwa hiyo hilo jambo linabariki moyo wa Mungu na linanibariki mimi pia. Lakini pia kuanzisha grupu la watumishi, kuwa na grupu specific la watumishi, wachungaji, wainjilisti, walimu, kuwa na grupu letu. Hicho pia ni kitu kizuri sana mlifanya, kwa maana kwamba kama kuna jambo ambalo tunaona halijakaa vizuri, limefundishwa lakini lina maswali haijaeleweka vizuri, tuna wasiwasi na ufundishaji wa mwalimu katika topiki fulani, angalau tuna mahali ambako kama watumishi tunaweza tukaambiana. Kwa hiyo hilo pia ni jambo zuri ambalo mmelifanya na linabariki moyo wa Mungu na mimi pia. Lakini sehemu ya pili ya kitu ambacho nataka kuzungumza ni umuhimu wa Bible study, na hili sasa ni kwa kila mmoja. Kwa nini sasa Bible study ni muhimu kwetu sana sana kuliko kitu kingine? Jambo la kwanza, kwa nini Bible study ni muhimu na kwa nini tunakuwa nayo? Jambo la kwanza ni kwa sababu inatujengea mazingira mazuri ya kumjua Mungu kupitia mafundisho mbalimbali. Kwa hiyo labda mtu akikuuliza sasa, kwa nini naingia Bible study, ina umuhimu gani? Inakujengea mazingira mazuri ya kumjua Mungu kupitia mafundisho mbalimbali. Unapokuwa unajua maandiko, unapojua maandiko, naingia, tunafundisha juu ya imani, tunafundisha juu ya hili, tunafundisha juu ya hii. Unapojua hayo, maana yake yana shape maisha yako ya maombi. Huwezi ukawa mwombaji mzuri kama hujui maandiko. Ndio maana Bible study ni muhimu sana sana sana, kwa sababu ndio itakusaidia kuomba katika vipindi vyetu vingine vya maombi. Unaweza kuomba kwa sababu unalijua neno. Usipolijua neno, kuomba sio rahisi. Utaomba lakini utakuwa unapwaya, au utakuwa unaomba vitu ambavyo havi make sense. Lakini ukitaka kuomba vitu vina make sense, lazima ulijue neno. Lakini pia Bible study inakusaidia, inabadilisha maisha yako, alafu yanafanana na maisha ya Mungu anavyotaka, yanamwakisi maisha yako, yanamwakisi Kristo. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini hii Bible study ni muhimu. Lakini jambo la pili ni kwa sababu inatujengea mazingira ya kutumiwa na Mungu. Unapojua mafundisho, unapojua neno, unampa Mungu nafasi nzuri kabisa ya kukutumia na kukujengea mazingira mazuri ya kutumika, kwa sababu unajua neno. Jambo la tatu ni kwa sababu inatujengea mazingira ya kuto kudanganywa na watumishi wasioaminifu. Tunapoleta watumishi mbalimbali Kupitia dawati letu, watumishi wale wanatusaidia sisi kuweza kupambana na mazingira yote tunaokutana nayo mitaani. Mazingira yote tunaweza kupambana nayo kwa sababu tunapata mafundisho mbalimbali yanatusaidia, hatuwezi kudanganywa, hatuwezi kuingizwa mjini. Na mambo yote haya pamoja na mengine kama kuinua vipaji vya watu. Kuna baadhi ya watu wameweza kufundisha neno kupitia kwenye Bible study. Bible study hii ambayo ipo chini ya viongozi wetu imewapa watu confidence kubwa sana. Watu wengi sana ambao naongea nao wanasema Bible study, prayer line zimenisaidia sana mimi kuwa na ujasiri wa kuhubiri, kuwa na ujasiri wa kusoma mbele za watu. Ni vitu ambavyo inawezekana labda viongozi wetu wa Bible study msijue, lakini watumishi wengi sana wametumia Bible study kuwapa ujasiri wa kuzungumza. Kwa hiyo pia kuvinua vipawa vya watu wakaweza kutumika. Na mwisho niwashukuru sana kwa sababu mmeleta walimu mbalimbali, walimu kutoka background tofauti. Hilo ni jambo kubwa sana, kule walimu kwa nao kutoka background tofauti, sio walimu kutoka labda dhehebu fulani, lakini kuwaleta watu bila kuangalia udhehebu wao, ili mradi wanamfundisha Kristo inavyotakiwa, mnatuletea ile jambo kwa kweli linatufanya sisi kuwa unique ukilinganisha labda na watu wengine ambao wana mafundisho ya namna hii. Tunakuwa unique kwa sababu hatumuulizi mtu, wewe bwana umetoka kanisa gani? Maadamu tumeshajua huyu ni mtumishi wa Mungu, anatumika vizuri, mafundisho yake ni sahihi, mmekuwa mkituletea. Na hilo jambo kwa kweli ni wapongeze na nimshukuru Mungu sana kwa hilo. Jambo moja dogo ambalo sasa hilo tutalifanyia mabadiliko kidogo ni jambo letu la Team 70 ambalo sasa tutaliondoa Alhamisi kuanzia next year, litakwenda Jumanne. Kwa hiyo hiyo itatoa mwanya mzuri kabisa kwa watu wa Bible study kufanya vitu vile ambavyo mnaona mngependa kufanya bila kuwa na kule kukimbizana sana kwamba jamani sasa Team 70 wanaingia sasa hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Team 70 watakwenda siku ya Jumanne. Kwa hiyo siku ya Alhamisi itabaki kuwa ni siku ya Bible study bila kuingiliwa na kitu kingine chochote. Niwashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Niwashukuru watu wote ambao mnaingia kwenye hivi vipindi. Niendelee kukutia moyo unaingia kwenye kipindi hichi, njoo na daftari kama ambavyo Brother Jerry kila siku anasisitiza. Chukua daftari lako, kalamu, Biblia yako kwenye Biblia. Mafundisho tunaofundishwa hapa ukiyasikiliza na ukawa umeandika chini, wewe mwenyewe unaweza ukaenda kuwafundisha watu wengine. Ni somo kabisa unalisikia kutokea mwanzo mpaka mwisho, maswali yanayoulizwa. Kwa hiyo unaweza ukaenda kuwafundisha watu wengine. Kwa hiyo ni ingia ukijua umeingia kwenye darasa kabisa ambalo ukishajifunza baadaye unaweza ukawa mwalimu wa watu wengine. Basi baada ya kumaliza haya, niwatakie baraka zote za Mungu katika kumaliza mwaka wa 2020, na tunamwamini Mungu tutaianza 2021 kwa nguvu ya tofauti na kwa mtazamo wa tofauti na kwa kila kitu cha tofauti. Mungu awabariki sana dawati letu la Bible Study, dada Priska director wetu, Mungu akubariki sana sana, aendelee kukutumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Brother Jerry, Mungu akubariki sana, Mungu aendelee kukutumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Dada Hilda Byabato, Mungu akubariki sana na aendelee kutumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Kadhalika na Brother Jimmy, Mungu akubariki sana na aendelee kukutumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Kazi mnayoifanya sio bure, ni kazi ambayo tukiingia mbinguni mtakuta mataji yenu yako pale yanawasubiri. Tena sio mataji kukuu, mataji ambayo ni brand new. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante.
Amen. Asante sana Baba Mchungaji kwa neno zuri kabisa hilo la tathmini ya mwaka wa 2020, pamoja na mibaraka ambayo umeweza kutumiminia, tumeipokea kwa moyo mkunjufu kabisa. Tunakushukuru sana katika hicho. Na kwa upande wetu basi, kwa dawati hili la Umoja Bible Study, tunawashukuru zaidi wale wote ambao tumeweza kuwa pamoja kwa mwaka mzima wa 2020, na kipekee niseme kwamba ninashukuru kwa nyinyi vile vile ambao mko live kwa hivi sasa katika kipindi hiki cha mwisho kabisa. Naam, tunaingia katika sehemu ile ya maswali na majibu. Angalia simu yako kwa hivi sasa, line ipo katika mute. Tafadhali iondoe katika mute kwa kubonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako madukuduku kwa muda huu, kwa sababu hakuna somo kwa siku ya leo. Ndani ya dakika 2 mchungaji ama mtu mwingine anaweza kajibu ama kuchangia katika hilo kwa dakika ya nyongeza, tupata dakika 3. Kwa hivyo angalia simu yako, iondoe katika mute, bonyeza alama ya nyota nambari 6 *6. Line ziko open, karibuni. Karibuni, karibuni, karibuni watumishi. Nafahamu ni siku ya mwisho ya mwaka. Inawezekana akili yako upande iko nje ya kipindi for obvious reasons, lakini kwa dakika hizi zilizobakia, niseme zaidi ya nusu saa hivi, kama dakika 40 zijazo, tuwe pamoja katika Bible study, maswali na majibu. Bonyeza alama nyota nambari 6 mara moja tu, *6. Jitambulishe kwa japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utupe swali ama uchangie. Ni nafasi ya kipekee vile vile kwa wale ambao inawezekana mna mawazo fulani kuhusiana na kipindi chetu hiki, maybe katika swala la uendeshaji, maybe katika swala la ufundishaji, maybe katika topic fulani ambayo ulitamani uweze kuisikia na ukuweza kuisikia kwa mwaka huu uliopita, ama ulisikia lakini unatamani maybe iwe revisited, ije kufundishwa tena. Ni muda kuwa hewani ili kuweza kutupasia hizo information. Dawati liko standby kuweza kunukuu hayo vile vile. Karibuni. Kama unazungumza sikusikii, na kama sikusikii husikiki. Naona dada Georgina umefanikiwa kufungua line, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yenu viongozi wetu wa Prayer Line kwa kuwa na sisi kwa mwaka mzima katika kutufundisha masomo ya Biblia. Ni ukweli kwamba kuna kama mimi nimekuwa nikisoma Biblia and somehow kuna mahali ambapo nakuwa sielewi, nikaja kwa mwaka 2020 ninakuja kukutana na wenzangu wanaouliza maswali ambayo yanagonga mle ambapo sikuelewa, ninapata uelewa mkubwa sana. Kwa leo sina swali, lakini nataka kutoa pongezi zangu kwenu kaka Jerry, kaka dada Hilda, dada Prisca na kaka Jimmy. Mungu awabariki sana, kazi yenu ni njema, mbarikiwe na muendelee kuongeza ujuzi zaidi, wengine tunapona. Tulikuwa ni wasomaji wa kurashia kwenye Bible, lakini nao tumekuwa in deep, tuna understand Bible inasema nini na inataka tufanye. Tunajitahidi, tunatetemea ndani ya ili jukwaa la Biblia kuisoma Biblia, kwa sababu unapoijua Biblia kwa kusoma na kuitambua, inakuwa ni mwepesi kujua hata hapa nilipo ni mahali sahihi, ili kanisa ninalosali, je, niko sawa? Lakini tunapokuwa hatuko kwenye kujitambua kwa kusoma Biblia inasema nini, ndio tunaenda kulishwa majani, tunabebeshwa machumvi, tunabebeshwa mafuta, yani unakuwa na imani za tofauti, nafika mahali unakuwa unaamini chumvi zaidi kuliko kumwamini Mungu. Kwa hiyo sina mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru sana. Mungu awabariki uongozi mzima wa Umoja Prayer Line kwa kutukuza kimwili na kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana kwa changizo. Niseme vile vile neno la kutia moyo dada yetu Georgina kutoka pale ulipo, nakushukuru sana sana katika hilo. Tuendelee.
Angalia simu yako, alama nyota nambari 6 *6. Unafanya hivyo mara moja tu. Ukifanya hivyo unajitoa katika mute. Tujitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utakuwa hewani. Karibu, tuendelee. Labda tuko wale ambao wameingia late. Mojawapo katika vitu ambavyo mchungaji amevitamka ni kutuongezea opportunity ya kuwa na furushi kipindi cha wenzetu Team 70 ambacho kinafuata baada ya Bible study kimepata siku mpya ya kuwa hewani. Labda mchungaji amefanya hivyo part of it kwa sababu ameweza kuona kwamba sometimes maswali yanakuwa yanamiminika, lakini muda hautoshi. Kukaa kimya kwa hivi sasa kutasababisha labda aanze kujisecond judge kwamba alifanya maamuzi ya busara ama vipi, kuona kama watu hawapo. Kwa hivyo naomba tuendelee katika maswali na majibu au machangizo. Kumbuka inawezekana swali lolote katika Biblia.
Samahani Brother Jerry,
Amen.
kuna watu wamenipigia simu hapo, wako kwenye namba ya prayer line, wanasema wanashindwa kuingia kwenye hii namba, moja hapo akiwa Mrs. Mayunga, lakini for some reason akaniunganisha na wamama wengine kama wa nne hivi, wanasema wameshindwa kuingia. Sijui kuna mtu anaweza akawasaidia.
Amen. Wakati naendelea hapa, labda Da Priska atapost tena ile namba katika magrupu yetu, kwa sababu kwa hivi sasa kuna
Amina.
Nimejaribu kuwatumia ile invite, nimejaribu kuwatumia, wanasema inakataa, sijui kwa nini.
line. Okay.
Nashughulikia. Amina mchungaji, nafuatilia.
Amen, hallelujah.
Asante kwa kutupa update hiyo mchungaji. Asante Kristo kwa kulichangamkia hilo. Naona kwenye line kuna zaidi ya watu 75 ambao wameweza kuingia kwa wakati, but natamani kila kondoo aweze kupata nafasi hiyo. Kwa hivyo wakati Dada Priska anajaribisha jinsi ya kuunganisha wengine, niendelee kukaribisha wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu tena.
Asante kaka Jerry. Mimi na swali ambalo nimekuwa nikilisikia lakini sijaweza kulifuatilia sana, kwamba tarehe 25 ambayo tunaadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ukisoma kwenye Biblia sio siku sio rasmi kwamba ndivyo siku aliyozaliwa Bwana Yesu. Sasa nilikuwa na hamu ya kuijua ni siku gani au ni mwezi gani ambao alizaliwa Bwana, ambao sasa anasema kuna mtumishi mmoja wa Mungu aliamua kuipeleka kwenye Disemba 25, lakini bado ninajaribu kusoma, sijakutana na hivyo vipengele vya kuniambia kwamba exactly day ambayo Bwana Yesu alizaliwa. Asante.
Amen. Asante sana Jina kwa swali zuri kabisa ya season hilo, kwa ambao mmelisikia, nafikiri mmelisikia. Nina jopo la walimu katika line kwa hivi sasa. Kabla sijamruhusu mchungaji Nasuwa, kama katika nafasi ya kuzungumza, ningemwona mama Nasuwa kama katika nafasi ya kuzungumza, kama unaweza kuchangia hili, karibu. Kama uko katika nafasi nzuri, it's okay, tunaweza tuka move on. Walimu wangu wa Bible study nawaona, namuona Mama Kajuna katika line, namuona mtumishi wa Mungu Mwasa Mungu, namuona Mama Okofi vile katika line pamoja na Mama Tashobia. Wakati wanajiweka sawa, nafikiri mchungaji Nasuwa Absalom that is, nikukaribishe. Sidhani kama nasikika ama sisikiki. Maana mchungaji sikusikiki.
Unasikika?
Okay, amen. Amen.
Oh, ulikuwa unataka mimi nizungumze?
Yeah, nakukaribisha. Naona walimu wengine hawapo tayari.
Amen. Okay.
Karibu.
Kwa ujumla, tarehe halisi kabisa ya siku ambayo Yesu amezaliwa tuseme haijulikani, au niseme mimi mwenyewe katika utafiti wangu sijaijua, lakini najua Tarehe 25 ilipendekezwa kulingana na majira ya wakati ule, kuangalia hii nyota ilionekana kipindi hiki na ilikuwa ni majira haya, ni season hii. Kwa hiyo wakajaribu. Of course ni debate ambayo ilikuwa ni ya muda mrefu. Wengine walikuwa wanafikiri ilikuwa ni kipindi cha labda sama miezi ya 6, wengine wanafikiri labda ni miezi ya 10, kulingana na majira ya wakati ule. Lakini finally wazee wetu waliamua kusema tarehe 25 ndio iwe siku ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu, lakini haina maana kwamba ndio siku yake halisi ya kuzaliwa. Hapana, isipokuwa inawezekana ikawa labda ni mwaka mmoja before, miwili before, mitatu before. Unaona, na baadhi ya wataalamu wanajaribu kusema Yesu alizaliwa mapema kabla ya unabii ya kipindi ambacho manabii walikuwa wametabiri, ilikuja mapema zaidi, miaka 4 before. Kwa hiyo kuna vitu vingi viko hapo, lakini kikubwa ni kwamba Yesu alizaliwa kwa njia ya Bikira Mariamu kama ambavyo maandiko anasema, na amekuwa kama vile maandiko anavyosema, na yale mambo yote ambayo maandiko amesema ni sahihi, isipokuwa kuhusiana na tarehe hiyo sio sahihi, na basically sio tarehe ambayo iko kibibilia kwamba tunatakiwa tusherekee, lakini kama wanadamu tuliona tu ni vizuri siku amezaliwa Mwokozi, basi tuwe na siku ya kukumbuka, lakini haikuwa imeamriwa ifanyike kama ilivyo Pasaka. Pasaka Yesu alituamuru tufanye, lakini Christmas hiyo ni utashi wetu wenyewe.
Amen. Amen. Asante sana kwa jibu zuri hilo mchungaji. Nimerudi kwa muuliza swali dada Georgina, tupo sawa?
Amen, amen, amen. Asante sana baba mchungaji, nashukuru.
Amen.
Amen.
Sana sana kwa hilo. Niseme part ya uzuri wa hii huduma ni pale ambapo unaona mtu mzima kama mchungaji akiwa anakupa jibu la namna hii. Kuna baadhi ya watumishi wengi ambao huwa wanapenda kulazimisha jibu, for lack of a better word, lakini katika vitu nyeti kama hivi tunapeana ukweli wa jinsi ilivyo, na ndio partly kwa sababu kipindi hiki huwa hakiendeshwi kwa mlengo wa dhehebu fulani. Ni Bible study kama ilivyo, Biblia kama ilivyo. Kwa namshukuru sana vile vile mchungaji kwa ujasiri wa kuweza kulijibu jinsi ambavyo amelijibu. Tuendelee. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Amen. Star 6 utakuwa hewani, jina la kwanza pale ulipo, swali lako, machangizo katika yale umeweza kusikia kwa hivi sasa. Karibu. Kuna mtu yupo kazini, namfahamu kwa sababu ya mida yake ya kazini hii, mchungaji anasema mida tumeweza kuzungumzia Christmas, tuzungumzie Pasaka, Passover. Ametumia Passover, nafikiri inamaanisha Pasaka. Anasema je, ni kweli kwamba hii siku ilikuwepo hata kabla ya crucifixion? Je, Passover kwa maana ya Pasaka nafikiri ilikuwepo hata kabla ya kifo cha Yesu? Karibu mchungaji.
Yeah. Pasaka, Yesu alisulubiwa wakati wa Pasaka, lakini Pasaka ilikuwepo from the beginning, inatoka kwenye kitabu cha Kutoka kwenye Biblia, na hii ni pale ambako Mungu alimwamuru Musa wamchinje Pasaka wakati wanajiandaa kuondoka Egypti kuja Kanani. Sasa pale ndio Pasaka ilipoanza, na ilikuwa ni kukumbuka siku ambao wametoka utumwani, ilikuwa ni kukumbuka. Kwa hiyo Wayahudi waliendelea kuikumbuka hiyo siku ya kutoka utumwani. Sasa Yesu alipokuja Ndio mtaona maandiko yanatuambia Mafarisayo walijaribu kuangalia jinsi ya kufanya Yesu asisulubiwe wakati wa Pasaka, kwa sababu kungekuwa na ghasia nyingi. Watu wote walikuwa mjini. Ndio utakumbuka Herode alikuwa pale, Pilato alikuwa Yerusalemu, watu wote walikuwa wamekuja Yerusalemu kwa ajili ya kusherekea siku ya Pasaka, siku ambao wana wa Israeli walitoka utumwani kwenye kitabu cha Kutoka. Sasa ni siku ambao Wayahudi walikuwa wanaikumbuka na wanakuja Yerusalemu watu wote, ni sherehe kubwa ya kitaifa. Na Yesu siku hiyo naye ndo alikuwa ameingia Yerusalemu. Sasa yeye alikuwa anakuja kutolewa bila wao kujua, lakini alikuwa anatolewa kama Pasaka. Yeye ndio damu yake na mwago. Nyuma kule ilikuwa ni damu za wanyama ambao zilichinjwa na nini na nini kwa ajili ya kumla Pasaka. Sasa Yesu anakuja kujitoa kama Pasaka ya kwetu. Anasulubiwa siku ile ambayo ilikuwa ni ya Pasaka bila wao kujua kwamba lile jambo linakwenda linaangukia kule nyuma kwenye Kutoka, walipokuwa wanatoa mwanambuzi na nini wanamchinja kama Pasaka. Na hilo tendo lilikuwa linaendelea kufanyika kila wakati wa Pasaka, walikuwa wanachinja wanyama na nini kama kusherekea. Sasa Yesu anakuja, anakuwa ndio Pasaka, maana yake anakuja kuchukua dhambi za ulimwengu kwa kuimwaga damu yake mwenyewe. Ndio sasa zile damu za mafahali na za wanyama zilionekana hazina thamani tena. Kwa sasa damu ya Yesu sasa ndio inaangaliwa, ambayo ilimwagika ile siku ya Ijumaa. Na ndio maana unakuta maandiko yanakwambia walikuwa wanajaribu kila njia kwamba Yesu asiuliwe siku ya Pasaka kutokana na vurugu ambayo ingeweza kuwepo mjini. Kwa hiyo Pasaka ilikuwepo before.
Amen. Asante tena mchungaji kwa jibu zuri kabisa hilo. Historia halisi ya Biblia pamoja na dini ya Kikristo inaweza nikaongeza hapo. Asante sana. Naam, tuendelee. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Ukimaliza mwaka huku una swali lolote kuhusiana na Bible study ama Bible in general, then utajilaumu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada, jina la kwanza na pale ulipo. Karibu. Umebonyeza tena mute, umebonyeza *6. Bonyeza tena mara moja tu, usibonyeze mara mbili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Sasa unasikika vizuri kabisa. Karibu, jina la kwanza na pale ulipo.
Naitwa Flora, natokea Minnesota. Napenda kuchukua nafasi hii, asante.
Karibu.
Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru kwa Bible study nzima, kwa mafundisho mbalimbali ambayo mmekuwa mkitufundisha kila wakati kuanzia mwaka ulipoanza. Nashukuru sana mpaka mwisho wa mwaka. I think nilianza kuingia kwenye mwezi wa 5. Kwa kweli nimekuwa nikifurahi na kujifunza mengi ambayo kwa kweli kama nisingekuwa kwenye prayer line nisingeweza kuyajua. Napenda kumshukuru baba mchungaji pamoja na viongozi wote kwa yale yote ambao wanafanya kwa ajili yetu ili imani yetu iendelee kukua na ikue siku baada ya siku, na kweli tunakuwa. Mimi ninaomba kuuliza swali moja au kama itakuwa ni topic, I don't know. Sijawahi kusikia kuhusu swala la pombe, mkiongelea kuhusu swala la pombe, na limekuwa nimekuwa nikiwa na maswali mengi juu ya pombe. Siwezi kuficha mimi ninakunywa, lakini I drink occasionally, nakunywa like a glass of wine, unaona. Sasa navyojua ni kwamba pombe ni dhambi, mtu anayekunywa pombe anafanya dhambi. Lakini naona mfano mimi ambaye nimesoma shule za masista, nilikuwa naona mafadha wanakunywa, na mimi ni Lutheran, naona tunapewa hiyo mvinyo kanisani. Kwa hiyo na mimi kunywa kwangu huwa ni mvinyo tu. I take a glass of wine occasionally nikiwa ndani kwangu, situkani mtu, sipigi mtu, yani natoa stress, yani that way, like siku yako imekuwa iko stressful, unaweka kako ka mziki, unaweka ka glasi ka wine. Sasa swali langu linakuja, Je, pombe zote ni dhambi tunazokunywa? Like it doesn't matter whether ni wine unakunywa au ni hard liquor au yani, hapo ndo huwa pananichanganya. Na mtu ambaye najua kuna watu wanakunywa mpaka wanalewa, wanafanya vituko na nini. Na je, mtu ambaye anakuwa amejifungia ndani kwake, hajamuudhi mtu, hajamkwaza mtu, yuko tu ndani kwake amesema you know what, leo napata glasi ya wine, anakuwa anatenda dhambi hapo? You know, huwa inanitatiza sana. Kwa hiyo ninaomba msaada wenu, au kama itafanywa ni topic, I don't know. Asanteni, ni hilo tu kwa jioni ya leo.
Amen. Asante sana dada Flora kutoka pale Minnesota. Nafikiri ni swali lilitosheleza kabisa hilo. Nimkaribishe tena mchungaji. Nafikiri kuna part kama tatu katika hilo swali ameweza kulinukuu vizuri, I'm sure. Karibu.
Labda kama tungepata mtu mwingine ambaye angeweza kuanza kujibu alafu nitachangia hapo, labda kama kuna mtu mwingine, kama kuna wachungaji.
Amen. Asante sana katika hilo. Basi watumishi mmeweza kusikia rai hiyo ya baba mchungaji. Naona watumishi kama saba hivi walimu directly wako katika line, but at the same time niruhusu na mtu mwingine mwenye ufahamu mzuri katika somo hili. Kumbuka basi kwanza simu yako.
Nilikuwa nimetoka kuuliza swali sasa hivi, unajua niko kwenye kipindi, karibu. Nimetoka kuuliza sasa hivi na nasubiri majibu.
Amen. Alikuwa amesahau kujiuliza katika mute, tukamsaidia studio. Naam, angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, yani star 6, uweze kujaribu kuchangia swali hilo umeulizwa. Alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Bonyeza nyota. Amen, amen. Na nafikiri
Swala la pombe, kunywa kidogo au kunywa kwa kiasi kikubwa ni jambo ambalo limekuwa likijadiliwa sana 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 sana, na mara nyingine makanisa mbalimbali yamekuwa na mtazamo tofauti juu ya pombe. Kama unavyosema, kanisa kama la Roma, wao hawazuii mtu kunywa pombe. Wanaweza wakazuia ulevi, lakini kunywa huwa hawazuii. So far najua kama kuna baadhi ambao wanatoka kwa ndio wakatusaidia hapo. Lakini pia makanisa mengi yanatumia wine kwenye wakati wa chakula cha Bwana. Kwa bahati nzuri sisi Umoja hatutumii wine, tunatumia grape juice ya kawaida ambayo tunapata kwenye maduka yetu ya kawaida. Lakini kitu kimoja ambacho ukikisoma kwenye Biblia kuna watu walikuwa wanakunywa pombe, kuna watu walikuwa hawanywi pombe. Lakini Biblia ilipozungumza juu ya kumtenga mtu kwa ajili ya kazi ya utumishi, kama Samsoni mojawapo aliambiwa pombe isipite katika kinywa chako. Yohana aliambiwa pombe isipite katika kinywa chako. Ukisoma habari ya Mama Manoa ambaye ndo alikuja kumzaa Samsoni, yeye aliambiwa hata akiwa mjamzito kinywaji chochote kisipite ndani ya tumbo lake, kwa sababu wale walikuwa wametengwa kwa ajili ya utumishi. Unapokuja kwenye Agano Jipya, sisi wote tumefanywa kuwa makuhani, wote tumeingia katika daraja la utumishi. Na katika ile daraja la utumishi ambalo tumeliingia wakati Yesu anakufa, mtakumbuka lile pazia la hekalu lilipasuka, na kila mmoja sasa anaruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu. Mimi naruhusiwa, dada Flora anaruhusiwa, kaka Jerry anaruhusiwa, sio tena kwa ile staili ya kwamba anaingia kuhani mmoja anafungwa kamba anaingia kule patakatifu patakatifu, alafu baada ya muda anamchezesha mguu kuona kama bado yuko hai, kama ameingia na dhambi anaishia kule.
Ile sasa Yesu aliipasua, akasema sasa kule tunaingia wote kama makuhani. Sasa tunapoingia kama makuhani patakatifu pa patakatifu, tunakuja kwenye sheria zile ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya makuhani, kwamba wasinywe kileo, wasinywe kinywaji cha aina yoyote. Kwa sisi tunaingia hapo, pamoja na kwamba tumeokoka kwa neema ambayo Yesu ametupatia, lakini pia imetuingiza katika daraja la ukuhani. Na ukiingia katika hilo daraja la ukuhani, basi kilevi hakipaswi kiingie kwako. Takiwa kae mbali na kilevi. Watu wengi wanasemaga anaingia ndani anafunga mlango, lakini basically, na nimeona watu wengi sana sana, hakuna anayekwambia anakunywaga labda waini chupa nzima au bia mbili tatu. Kwa hiyo moja tu nasikiaga wanasemaga glass of wine, wanasemaga glass of wine. Hata katika sherehe zingine nakwenda namna mtu anakunywa glass of wine, lakini baada ya muda mfupi unamuona anabadilika. Unaona alikuwa anaingia achezi mziki sana, anaanza kucheza kwasa kwasa, anakwenda mpaka chini ya sakafu. Alafu akwambia tu ni glasi ya wine, mimi sina matatizo na mtu. Na mara nyingi anayekunywa akiwa ndani amefunga mlango, akishakunywa wanafungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Kabla sijamkaribisha mama mchungaji na online yake ina meremeta pale. Baba mchungaji amenikubani ndani ya sekunde kama 60 katika ile la nyongeza. Kwenye mifano yako umewataja watu ambao wanaweza katemka kwamba ni walikuwa ni watumishi wateule, ambao siku hizi ni wachache hata leo. Je, kwa Mkristo wa kawaida baada amebanwa katika kona hiyo hiyo kwamba asiguse, ambaye si mchungaji si mwinjilisti?
Yeah. Amen.
Okay,
Sekunde 60 zinanitosha kabisa. Ndio maana ikasema baada ya Yesu kukufa na kufufuka, kila Mkristo ana ile nafasi ya kuingia patakatifu pa patakatifu, kitu ambacho hapo nyuma walikuwa wanaingia baadhi ya watu. Kwa sisi wote ni watumishi. Ukishabatizwa ukasema unakuwa Mkristo, maana yake sasa unaanza kwenda kama Kristo anavyotaka. Basically kwenye Ukristo hakuna cha mchungaji na msharika, yaani sisi wote tunatakiwa tuishi maisha yanayofanana.
Amen. Wakati namrudisha mama mchungaji, nitataka andiko kwa sababu nimeshapata message tatu hapa sasa hivi zimeingia. Watu wanataka sehemu ya kwenda kujinukuu, sijui kwa nini, basi utapata hiyo. Mama mchungaji, mkaribishe online yako ilikuwa inamulika mulika pale. Inaonekana kama part of it ni mchungaji tayari ameshakizungumza swala la alcohol kwamba is it against Christianity period. Najua siku hizi kuna ile lugha ya alcohol and non-alcohol drinks. Tuache hizo non-alcohol kwa sababu tufahamu ni juice, tubaki katika alcohol ambayo ni swala muhimu kutoka kwa dada yetu kutoka pale Minnesota. Is it against completely? Karibu. Line yako naona imerudi tena katika mute. Sasa uko vizuri? Uko vizuri sasa hivi? Okay, inawezekana bani hapo ulipo kuna mtu mwingine anamsikia, baba mchungaji anamsikia mama mchungaji. Okay, sasa umesikia kidogo kwa mbali. Mjaribishe tena. Okay. Mama mchungaji, naona kama line yako pamoja kwamba tumeku unmute katika studio, nafikiri hapo ulipo kidogo signals zinapishana, samahani sana. Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu tena.
Na labda tu kwa kuongezea hapo, naona hapa Marekani wachungaji wengi, sio kwamba ni watu wa sharika tu wa kawaida, wachungaji wengi naona wanakunywa tu pombe na hata kwenye TV moja alikuwa anaojua muda si mrefu uliopita, sio miezi mingi iliyopita, na nikaona comment yake, alikuwa Bishop TD Jakes, aliulizwa na watu wa TBN, are you drink? Akasema yeah, I drink a glass of wine before I go to sleep. I'm not to fight with anybody. Kwa hiyo unaona ni watu wengi unaona wanakunywa, na kwa Marekani unaona sio tatizo, lakini sijui wanatumiaga vifungu gani anyway, lakini naona wanakunywa watumishi wengi wa Mungu, isipokuwa sioni, sijui wanatumia vifungu gani kwa kweli.
Labda ni kama kuna mtu ambaye anaweza akakumbuka vizuri, nimejaribu kuitafuta sioni. Kwenye Bible nafahamu kuna sehemu ambapo inakataza ama inakemea ulevi. Ile line sikumbuki kama inakemea kilevi, yani kwa maana ya alcohol. Nafikiri hapo ndipo ambapo watu wengi wapo. Nafikiri Damkasa pia unaweza kuweza kuipata line mapema, kama ukiweza kuipata kabla kipindi hakijaisha itakuwa ni swafi. Lakini nafikiri hapo mchungaji ndipo ambapo watu wengi wapo.
Yeah.
Na kwa sababu Bible hakusema kabisa mtu asinywe, vinginevyo nafikiri ingekuwa tofauti. Lakini tuta amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Na sasa nasikia karibu.
Mimi ni Georgina. Nilikuwa pia napenda niseme kwamba ni kweli kaka Jerry, kwenye hii swala la pombe limekuwa ni tatizo. Kwa mfano nikimkumbusha mchungaji Absalom ni mchungaji wa Lutheran.
Brother Jerry, Brother Jerry,
Nakusikia.
si kama unanisikia, nimejaribu kumuunganisha mama mchungaji, kwa hiyo nadhani unaweza ukampa nafasi, anaweza kuongea through simu yangu. Amen.
Amen, amen. Naomba uendelee kubaki naye kwenye line. Kuna mtu ambaye alikuwa anamaliza sekunde chache, nitaendelea.
Dakika chache, yeah.
Georgina, dakika moja.
Yes. Ukiangalia kwenye makanisa yetu ya Kilutheri, tulikuwa tunaendelea kushirikishwa mvinyo wa alcohol. Kama sasa hivi kanisa ninalosali mimi hadi leo tunashirikishwa hivyo. Na sometimes ndipo inapochanganya watu, kwa sababu wachungaji wetu wa Kiafrika wanasema tusinywe kabisa, lakini wachungaji walioko Marekani wanakuambia it's okay kunywa wine glass moja, na kwanza imeandikwa kwenye Bible, ipo mahali pameandikwa kunywa kwa ajili ya ku digest your food kwenye tumbo lako. Na shindwa, nitaitafuta labda kabla sijamaliza, nitakuambia, nitakutumia kaka Jerry, alafu utasoma huo mstari. Kwa hiyo kuna utata huko aina fulani kwenye swala la Bible la pombe kwa kweli, na Wakristo wengi tumestaki hapo. Mungu Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Sana sana katika changizo hilo kupitia kwenye line ya Prisca, mama mchungaji Nasuwa, karibu.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen. Nakumbuka hili somo lilikuwa ni somo kabisa nilifundisha kwenye Bible study hii, sijui ni mwaka jana au tulienda ndani
Miaka mitatu iliyopita.
Miaka mitatu na vitu kulirudia.
Yep, miaka mitatu iliyopita. Yes.
tulienda kabisa.
Sasa miaka mitatu.
Mchungaji alivyoelezea ameelezea vizuri sana upande wa Mkristo. Yaani ukikaa ukiangalia, kwa nini nilikuwa najiuliza kwa nini kwenye Agano la Kale yule aliyemzaa Samsoni au sio, naweza kuna yule mama alikuwa mjamzito akaambiwa usiguse kinywaji, usiguse mvinyo alipomconceive huyo mtoto, kwa sababu anasema huyu atakuwa ni mnadhiri wa Mungu. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale, tunazungumzia Agano la Kale, yeye aliambiwa asiguse kinywaji yule mama. Utajiuliza kwa nini huyu aliambiwa asiguse na wale wengine walikuwa wanakunywa? Na ndio maana mchungaji alisema hapo kuwa kuna wale ambao walikuwa wanaenda patakatifu, makuhani wenyewe walikuwa wagusi, lakini wale wengine wakina Musa na wengine wote walikuwa hawana restriction. Ninataka kukwambia mtu uliko kwenye Bible study, kwenye Agano Jipya, sisi ambao tumetengwa kuwa makuhani hatupaswi kugusa kinywaji, hatupaswi. Haijalishi mchungaji wako, haijalishi tunafuata neno la Mungu, haijalishi wengine wanakunywa kidogo, wengine kwa ajili ya tumbo, kwa sababu Paulo alimwambia Timothy kuwa I think ni Paulo alikuwa anamwambia Timothy kwa ajili ya tumbo lako. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi kuna sababu gani ya kusema mimi nakunywa glasi moja kwa ajili ya digestion ya tumbo? Haipo. Lakini pia ukitafakari ukaona kwa nini Mungu alizuia kuhani asiguse kinywaji, Na kwenye Agano Jipya sisi tumekuwa makuhani na wafalme. Sisi ambao tumemjua Kristo, sisi ambao tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndiyo maana usitake kujichanganya. Ni kuwa kama wewe umeokolewa, unasimama kama kuhani kwenye familia yako, unasimama kama kuhani mahali ulipo, unasimama kama kuhani kwenye mji wako. Ujue Mungu hata kuruhusu unywe pombe. Lakini the way utakavyoendelea kumjua Mungu na kumsogelea Mungu, hiyo kiu ya pombe itaondoka. The way mtu anaweza akawa amemjua Mungu, ameokoka, lakini bado anataka kunywa glasi ya wine. Lakini Mungu, kama unajisogeza kwa Mungu zaidi, Mungu anataka kukutumia kama kuhani. Aidha wewe ndio uende ulie kwa ajili ya familia yako, ulie kwa ajili ya watoto wako, ulie kwa ajili ya ukoo wako, ulie kwa ajili ya Watanzania wenzako, ulie kwa ajili, yaani kama Mungu anataka kukutumia kama kuhani, hutagusa kinywaji, ni najisi kwako. Na kama mtaweza hilo somo tulilifundisha na tukaenda kwenye mistari mbalimbali ya kwenye Biblia. Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Na nafikiri ni swali ni somo ambalo kwa kweli ni vizuri kuwa revisited. Labda nichomeke hapa summary ya maswali matatu ambayo yamekuja right away kabla mama mchungaji anza kuzungumza, naye moja hapo limegusa part ya mama mchungaji aliyozungumza. Swali anasema kwamba kama Mungu alikuwa hataki hii, then kwa nini haikuwa ni amri kwa watu wote, lakini ilizungumzwa kwa watu wachache? Inaonekana kwamba najibisha kuscroll. Inaonekana kwamba katika wale ambao Mungu amewakusudia aliongea nao directly. Sasa kwa nini hiyo ioanishwe kuwa amri ya watu wote? Kwa nafikiri hapa ni kama naelewa vizuri swali. Kiu cha watu ni kukutana na something from the Bible ambacho kipo katika moja kwa moja katika hili, as opposed to nguvu ya hoja ama hoja ya nguvu katika topic. Kama bado uko hewani, kurudisha tena hewani mama mchungaji. Dada Prisca, sijui kama bado upo.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, amen, amen.
Amen. Anaongea.
Amen, endelea mama.
Unanisikia?
Yeah, sasa tunakusikia vizuri kabisa, karibu.
Mnanisikia? Amen. Amen. Hilo kama nilivyokuelewa, unasema kwa nini Mungu achague watu wengine na wengine wakatazwe na wengine waruhusiwe? Ndio swali unalouliza.
Alivyosema kwamba alivyo rephrase alisema kwamba inaonekana kama ni baadhi ya watu ambao Mungu alikuwa anakusudia hao, vinginevyo angeifanya kuwa ni amri ya wote.
Ndio maana tulikuwa tunasema kwenye Agano la Kale, structure ya Agano la Kale kulikuwa kuna wale watu ambao wanaingia kuongea na Mungu, kama mchungaji alivyoeleza kuwa wale waliokuwa makuhani wanaoingia kuongea na Mungu, wale waliokuwa ni makuhani, wale walikuwa wametengwa kwa ajili ya kuenda kulia kwa ajili ya dhambi za wengine, kuomba kwa ajili ya dhambi za wengine na kumlilia Mungu kwa ajili ya wengine kufunguliwa na kupona. Na Mungu ndio alikuwa anawatenga wale, alikuwa anawatenga from the beginning. Ile ukoo wa makuhani ulikuwa unajulikana, Lawi, Walawi walikuwa wako na walikuwa wanaishi kama Mungu anavyotaka, kwa sababu wale walikuwa ndio wanaenda mbele za Mungu kulia kwa ajili ya, na hiyo structure haijabadilika kwenye Agano Jipya. Ukisoma kwenye ile Ufunuo ni 9, I think ni Ufunuo 9:7, inaeleza vizuri kuwa sisi tumechaguliwa. Alipokufa Yesu damu yake imemwagika, akatununua sisi kama makuhani na wafalme kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo wewe mtu ambaye umeamua kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe umefanyika kuhani na umefanyika ni mfalme, na Mungu anakuangalia. Na ndio maana mchungaji alisema kuwa regardless, sisi wote in actual fact, Mkristo yoyote uliokubali kumfata Kristo kuwa wewe ni Mkristo, unatakiwa usiguse pombe.
Lakini sasa ni kwa jinsi sisi tulivyo, na ndio maana nikasema kama Mungu amekuita kama Mkristo, kama amekuchagua, umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, mimi ninaweza nikasema the way, kuna vitu vingine hata kama ulikuwa na kiu ya pombe before, Mungu anapotaka kuendelea kukutumia, Mungu anapotaka kama jinsi unavyomtamani kuwa karibu na Mungu na kumjua Mungu zaidi, unavyoendelea kumjua Mungu zaidi, utashangaa hiyo kiu ya pombe inaondoka, haitakuwa na unaweza kukuta hautaigusa tena. Hata dada aliyokuwa anasema anaweza kunywa kinywaji sijui glass moja wine, it's okay, lakini Mkristo anavyoendelea kumsogelea Mungu, tunavyoendelea, kwa sababu Biblia inasema kwenye Waefeso ametoa wengine kuwa mitume, manabii, walimu, ili kukamilisha mwili wa Kristo, ili tufundishwe, tujengwe, tukue katika kimo cha kumjua Kristo. The way tunavyoendelea kukua na kumjua Mungu, kuna vitu vingine vinaweza vinatuachia automatically. Kuna kiu ya kusema uongo, kiu ya kunywa, kiu ya umbea, hivyo vyote vinaondoka automatically the way kwa sababu kuna Mkristo lakini ni anasema uongo, Mkristo lakini muombea, Mkristo lakini anafanya vitu ambavyo Mungu hajavitaka, lakini bado ni Mkristo. Lakini the way tunavyoendelea kukamilishwa tufike katika kile kimo cha Kristo, utakuta hiyo hamu ya uongo, hamu ya uzinzi, hamu ya pombe, vyote vinaondoka. Kwa hiyo sio pombe tu kama pombe, lakini na vitu vingine vyote ambavyo unakuta tunatakiwa tubadilishwe tufanane na Kristo kweli.
Amen, amen. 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 Sana sana katika changizo hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nakuona dada Specioza, karibu.
Amen, amen. Kwanza ninashukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza jioni ya leo huku kwetu. Niwatakie wote heri na baraka ya mwaka mpya, lakini pia niwapongeze sana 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 viongozi wa Bible Study kwa kazi yenu nzuri sana mnayoifanya. Mnatutia moyo, mnatufundisha mengi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mimi nilitaka tu kuongeza au nyongeza kwamba nilisoma kuna mahali walisema kwamba zamani hizo watu walikuwa wanakunywa pombe, walikuwa wanakunywa divai kwa sababu maji yaliyokuwepo wakati ule yalikuwa yana wadudu ambayo yalikuwa yanawasababishia watu fulani fulani kupata maumivu ya tumbo. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anawaambia kunyweni divai, lakini hiyo divai ya wakati ule haikuwa na kileo, haikuwa na alcoholic content kama ambayo iko sasa hivi. Kwa hiyo pengine ndio maana walikuwa wakiruhusiwa wakati ule, lakini haikuwa kilevi. Na pia kunywa pombe kama alivyosema mama mchungaji, halafu unaenda kuwakwaza watu wengine au kuingia kwenye dhambi, sasa inakusaidia kitu gani? Ni bora kuiacha. Hiyo ndio nyongeza yangu, na sijui kama ile ilikuwa ni ukweli wakati ule maji yalikuwa yana vijidudu, ndio maana watu waliruhusiwa kunywa divai, na sijui kama ni kweli kwamba divai wakati ule haikuwa na kileo kama ilivyo sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sana sana kwa changizo hilo, Specioza kutoka pale Toronto. Mtumishi wa Mungu Mama Mesila Kajuna, line yako nimeona iko open kwa muda. Wakati nakukaribisha, labda ni kukunje mkono tena kidogo. Katika point aliyozungumza dada Specioza, nafikiri inafahamika muujiza wa kwanza kabisa ambao Yesu aliufanya ni kutengeneza pombe, na tutakuja kwenye discussion kama ile pombe ilikuwa na kilevi au not kwa muda wake wakati wa kipindi, lakini kuingize niweze kupata nawe mchango wako katika hilo. Karibu Mama Kajuna.
Asante, nashukuru mtumishi wa Mungu. Mimi binafsi naomba niongelee tu in general hilo swala la kunywa pombe. Swala la pombe linaletaga utata sana, Wakristo wengi, yani watu wengi wanalipiganiaga sana hilo eneo la pombe. Lakini mimi kitu tu ambacho naweza kusema kwamba hatuishi kwenye sheria tena, tumeokolewa kwa neema. Hatuishi kwenye sheria. Maandiko ukiangalia Waefeso 5:18 inatuambia kwamba msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe na Roho Mtakatifu.
Na kuna Methali 23:20 mpaka 23. Kuna Isaya 5:11. Mara nyingi ukiangalia pombe imehusishwa na watu wapumbavu au imehusishwa na watu wazinzi, imehusishwa na watu wasiokuwa na, yani ambao hawana mwelekeo wa maisha. Ukisoma kwenye mistari kadhaa ambayo nimeitaja. Lakini niseme kwamba kama sisi tumeokoka, naungana na mama mchungaji, kama umeokoka, umemwishia Bwana, umempokea Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pombe hakuna mahali ambapo Biblia imesema kwamba msinywe, imesema tu msilewe kwa mvinyo. Na watu wengi wanatafsiri kwamba waliposema kwamba usilewe kwa mvinyo, it means you can drink but usilewe. My question is, where is the boundary ya kwamba umekunywa kawaida na umelewa? Saa ngapi unajua kwamba hapa nimelewa? Jibu langu mimi ni kwamba by the time unajua kwamba umelewa, ndio umeshalewa tayari. Yaani ukishalewa ndio unajua kwamba sasa nimelewa. Na ukishajua kwamba umelewa, why do we really, kwa nini tunataka kunywa pombe? We really so bad want to drink. Why? Ina maana pombe kuna kitu inafanya kwenye akili yetu. Kuna namna fulani tunakuwa akili zetu zinakuwa kama tuko hai. Mtumishi wa Mungu aliyepita alisema kwamba anakuwa yuko na stress, kwa hiyo anakunywa pombe ili arelease ile stress. Sisi kama watoto wa Mungu haturelease stress kwenye pombe. Mungu anasema tumtwike fadhaa zetu zote, yeye atatusaidia, yeye yupo kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu yupo kutusaidia. Hatunywi pombe ili tupoteze mawazo. Basi kama tunakunywa pombe ili tupoteze mawazo, ina maana kumjua Mungu hakuna faida yoyote kwetu. Na swala lingine linalohusiana na hilo ni swala la utakatifu, kwa sababu ukishakunywa pombe ukalewa, kama mchungaji mlisikia mwanzo akasema, unaweza kufanya chochote kile, unaweza kuongea chochote kile bila hata kujijua. Na wewe ni mtumishi wa Mungu, unapaswa kuwa mtakatifu, unapaswa kuwa mfano. Na ukimjua Mungu kweli, ukatembea naye kweli, umeokoka kweli, lazima utajikuta wewe mwenyewe Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako atakwambia pombe acha, na utajikuta umeacha bila hata wewe kujua. Wewe mwenyewe tu utasema hapana, this is, I used to drink a lot, lakini siku niliyookoka nikasema nimempokea Yesu, sijawahi kuwa na kiu ya kunywa pombe tangu siku hiyo, na sasa hivi ni almost kama 17 years ago. Kwa hiyo yule Mungu ukiendelea kutembea naye, ukiendelea kukulia wokovu, lazima utaacha pombe. Ukiona kwamba bado unaendelea kutamani, unaendelea kutamani, vitu vimoja moja vinadondoka, ujue kwamba kukua kwako kuko slow kidogo. Inabidi uzidi kumtafuta Mungu na ukae kwenye maandiko ili Mungu akusaidie. Pombe haina faida yoyote kwenye maisha ya Mkristo au maisha ya mwanadamu awaye yoyote yule. Paulo alimwambia Timotheo, unywe kwa ajili ya shida la tumbo lako. Paulo alimjua Timotheo. Labda Timotheo alikuwa na shida ya tumbo, lakini mimi na wewe tuna shida ya tumbo. Do we really need to drink? Why do we need to drink really bad? Kwa nini tunatetea sana kunywa pombe? Basi Mungu atusaidie. Kwenye harusi ya Kana, Bwana Yesu alitengeneza mvinyo kama muujiza wa kwanza. Hatujui ile mvinyo ilikuwa ni mvinyo ya aina gani, kama ilikuwa na alcohol kweli, kama au kama ilikuwa haina alcohol. Lakini mimi naongelea sasa hivi, mimi na wewe kama watoto wa Mungu, basi Mungu atusaidie kwenye hilo eneo. We don't really need to drink. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Asante kwa angalizo zuri kabisa hilo, Mama Stella Kajuna.
Amen.
Nitoe angalizo kwamba tunajaribisha testi kidogo kwa siku ya leo. Kama unaangalia saa yako, kwa kawaida huu muda huwa tunafunga, tutaongeza dakika 10 za upendeleo kwa siku ya leo. Dakika 10 za upendeleo kwa siku ya leo. Na baki katika hili swali, watu wengi wanani inbox hapa. Ulevi ni tatizo. That's obvious. Kwa hivyo nafikiri hilo ni rahisi sana, halihitaji watu watatu wanne kulichangia. Ulevi ni ulevi kwa sababu ni tatizo. Muuliza swali portion ya swali lake alisema kwamba anapenda kupata glasi yake moja, anakaa kwake kimya, hamsumbui mtu. Biblia inasemaje katika hicho? Again, ulevi kwa maana mtu anakunywa mpaka anasumbua watu, anapiga bia ya pili whatever, kama alivyosema mchungaji, anaingia baada ya muda anafungua mlango anaenda kucheza. We not talk about that person. Huyo mtu tayari tunafahamu ni tatizo. Swali la msingi hapa, je, yule ambaye anakunywa leisure ni tatizo naye? Biblia inasemaje? Nafikiri tuingie katika Bible. Biblia imezungumzia hilo swala.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amen, amen.
Dada Olivia hapana, na mimi naungana na wenzangu kuwashukuru sana walimu wote, waratibu wote wa Bible Study kwa mwaka mzima. Mungu awabariki, na kweli tumekuwa.
Na mimi nitaungana na Mama Kajuna na Mama Mchungaji kwa ajili ya pombe, kwa sababu hata ukisoma ile Habakuki ambayo wote tunaifahamu, Habakuki 2:15 inasema ole wake ampaye jirani yake kileo, kwa sababu tayari hii wine kama mtu anakunywa ili aondoe stress, ina maana ina kilevi ndani yake ambacho kitamfanya labda alale usingizi. Kwa hiyo tayari ni kileo. Sasa kama umekatazwa kumpa hata jirani yako, sembuse wewe mwenyewe, unaona. Hata ukisoma katika ile Mithali 20 mstari wa kwanza inasema mvinyo udhihaki, inasema kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Unaona. Kwa hiyo kama tunachotakiwa mimi na wewe na wote tuliomo katika madhabahu hii, tunapoingia mwaka mpya, tumuombe sana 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 Roho Mtakatifu aweze kujaa ndani mwetu, tumkaribishe katika maisha yetu, akae kabisa ndani ya mioyo yetu, kwa sababu ukiwa una Roho Mtakatifu yeye mwenyewe atakufundisha, wala hutahangaika hata kwenda kumuuliza mchungaji, kumuuliza huyu, kumuuliza huyu, jamani ninywe pombe, jamani sijui nitoe zaka fungu la kumi linatolewaje, sijui, wala hutahangaika haya maswali. Roho Mtakatifu mwenyewe atakuongoza, yani automatic utakuta yani umeacha kabisa. Utaona kwamba hiyo pombe ndio wine au pombe wherever nani ndio itakayokusaidia chochote katika maisha yako. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, yeye ndio mwalimu wetu mkuu. Yani utakuta umepata badiliko mpaka wewe mwenyewe utakuwa unajishangaa. Tumuombe sana Roho Mtakatifu akae ndani mwetu, ajae ndani mwetu na tumtunza asiondoke, ili tuweze kuona tunayashinda haya yote. Ni majaribu ya shetani. Mbarikiwe wapendwa, amen. Happy New Year.
Amen, amen, amen. Asante sana Da Olivia kwa changizo lako zuri kabisa hilo. Naam, tuendelee kama kuna mtu mwenye kwenye changizo katika hilo kabla sijamrudisha muuliza swali.
Okay, Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Unasikika mtumishi, karibu. Karibu. Line yako iko open, karibu, endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Unasikika vizuri kabisa yangu Flora, endelea.
Yaani sijui kwa nini, yani kuna saa inakata napiga tena, I just don't know, si shetani hataki nisikie swali, lakini nashukuru sana kwa majibu yanayoendelea kuja na najifunza. Lakini kwa kweli kaka Jerry, I think wewe umeielezea vizuri zaidi. I'm not talking about ulevi wa kupigana, siongelei ulevi wa what no. Yani alafu ni occasionally. Sifanyi, yani nafanya kama mtu anavyokunywa juice. Naweza nikachukua juice, nikachukua nini, nikachukua hii kama malibu. It's just a like white nini, unaweka tu kidogo, yani na sio stress. Samahani, napoongelea stress I don't mean nakuaga stress kwamba you find yourself kwamba pombe ndo inakupa. No. I read my Bible, nakuwa nimetulia, hiyo nakunywa tu kama mtu anavyokunywa juice, kama mtu anavyokunywa soda. Hainipi headache, hainipi nini. Tunaongelea hapo hapo, nadhani wewe swali umelielezewa vizuri. I just wish kupata kama kwenye Bible, ndio najua nitaomba. Nashukuru Mama Kajuna umesema I will have to ask the Holy Spirit niongee naye, labda anaweza akanifungua na kunieleza zaidi, lakini I just really wanna know hapo kwenye Bible kuna sehemu yote wameongelea pombe hiyo ya kawaida au ni vile tu kama tunavyosema mtu usifanye hiki usifanye hiki, kwa sababu kwenye zile amri 10 za Mungu hakuna swala la pombe, sijaona likiongelewa. Tunajua ndio pombe ukinywa kwa wingi italetea hizo side effects, mtu utafanya nini utafanya nini, lakini tunaongelea tu hii ambao kama nilivyosema hapo, siitetei, najaribu kutafuta ukweli, yani siitetei, na naweza nikasema from leo nisiinywe, lakini why not, you know, kwa nini nisinywe? You know, lazima uwe na reason why not to do it. Je, ni dhambi? Dhambi ninakuwa nimepata kwa sababu gani? Nakuwa nimemtukana mtu? Hapana. Nakuwa nimefanya nini? Hapana. It's just me with my in my house, umeona kamziki kidogo, tena saa nyingine hata unaweka nyimbo za haleluya. So where the problem is hapo? Yeah, asante.
Asante sana kwa changizo hilo.
Nimetumiwa line hapa baba mchungaji, nafikiri Biblia yako karibu. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23. Nafikiri utakuwa unafahamu kwa mtu yoyote anaweza kufungua Timotheo wa kwanza 5:23. Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yapatayo mara kwa mara. Kwa hivyo kuna mtu ameweza kupekua akasema kwamba kuna sehemu ambapo Agano Jipya limeweza kuzungumzia hilo swala. Watu wanajaribisha kupata line katika Bible ambayo inasema do not. Nafikiri hapo ndio tatizo lililopo. Na kama nilivyosema hapo awali, ni rahisi kulizungumzia hili swala kwa kumzungumzia mtu ambaye ni mlevi. Ni sasa na mtu mwingine mwizi anayepigana kadhalika, lakini tunazungumzia watu wengine ambao si walevi kwa maana ambayo tunaifahamu sisi ya ulevi. Kwa hiyo
Bwana
Bwana Yesu
kama una comment.
asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
asante. Nashukuru Mungu sana kufika muda huu kuona nimeingia Bible study kufika tarehe kama ya leo na wakati kama huu ambao tunaelekea mwisho wa mwaka, sisi ambao hatujaufikia. Kwa kweli nawashukuru viongozi wote na wachungaji, waumini wote wanaofanya ibada hizi ziendelee, maana bila waumini pia na wachungaji hawatakuwa na wakumfundisha. Mimi niwashukuru sana kwa mwaka huu, tumepitia mengi, tumeona mengi, tumesikia mengi 2020, lakini Bwana amezidi kuwa pamoja na sisi mpaka muda huu, na niwashukuru sana wakina mama, wakina baba wote na familia zenu. Kwa kweli mnatubariki tunapoingia kwenye maombi, tunajifunza na tunabarikiwa sana. Swala hili ambalo liko sasa ni swali ambalo linaniliza kila wakati katika maisha yangu, ninayoyapitia, niliyoyapitia. Nimepitia katika mengi, lakini pia suala la ulevi ni sehemu ya kuniingiza katika mateso kwenye maisha yangu. Naombaga Mungu niache, na ninaacha kwa muda wa miezi, baadaye unashtukia shetani tu ananirudisha kile kidogo. Endapo nikiwa peke yangu au nimekutana marafiki kama hivyo rafiki alivyosema, Daflola alivyosema, glass moja au saa nyingine hata nusu glasi, yani unasikia kama ni kitu ambacho ni unaona ni cha kawaida, lakini kwa upande wangu huwa kinanitesa. Yani nikisha kunywa kitokea iwe kesho yake ninajiuliza ni kwa nini nilikunywa, ninajuta, ninalia, ninaomba Mungu tu anisamee. Na ninazidi kukiombea kwa Mungu, siku moja itaisha kabisa. Kwa mfano kama babu yangu wanasema kwenye ujana wake alikunywa sana mpaka kipindi anawazaa wazazi wangu sasa ambao ni baba yangu, lakini kufika umri wa baba yangu kuja kutuzaa sisi, yeye alikuwa ameacha hiyo pombe, ameokoka, ni mtu anahubiri, anaomba. Hivi leo akiona watoto wake wanakunywa na wajukuu anajuta, maana anasema angejifunza mapema kutokunywa, labda na sisi pia tusingekunywa. Ila swali langu liko hapo kwa viongozi na wachungaji wa kanisa. Hii nchi nilivyokuja Marekani nimeona mambo mengi ambayo ni tofauti na labda na maisha ya nyumbani huko Afrika na Tanzania. Unakuta watu wanapika vyakula especially wazungu, na anyway tunanunua fast food kabla, kwa mfano ukiwa unanunua, unaenda kazini, umeshinda huko, umelala huko, au unafika nyumbani hauna labda muda wa kupika, unanunua vile vyakula, labda unakuja kula nyumbani. Lakini ukija kuchunguza vyakula vyao vingi, wanaweka hizo wine, wanatumia pombe ambazo zinawekwa kwenye vyakula, watu wanakula. Na unakuta mtu aliyenunua chakula hajai kunywa pombe katika maisha yake, lakini akila kile chakula anajisikia yuko sawa na anakipenda na ajui kama labda kuna pombe. Kwa hiyo hapo ndo tunaomba na sisi labda ambao tuna saa nyingine tunakunywa na ni makosa, na tunaomba tu Mungu aturudishe katika hali ya kutokunywa. Especially mimi ninaomba Mungu kila wakati, na naliweka hata katika, nimetafuta na jina nimeweka kwenye ukurasa wa Biblia mahali niseme Mungu naomba unikumbuke hii roho ya kinywaji ikaishe, sio ya kila wakati, lakini ikaishe kabisa, labda nikawe mama mwema wa kuja kufundisha hata na watoto na wajukuu. Kwa hiyo niombe niulize pia hawa je wanaopika kwenye vyakula na watu tunanunua tunakula, na je wale especially unakuta nani wachungaji wengine labda hawajui vile vyakula wamevipenda, lakini hawajui wale waliokuwa jikoni wamepika na wameweka wine. Sasa naomba mtusaidie. Asante.
Amen. Asante kwa changizo na swali. Ni Elena, right?
Ndio.
Amen. Asante sana, asante sana katika hilo.
Naliweka hilo swali kama lilivyo, lakini at the same time jaribisha kuwa careful ku make sure kwamba tumeweza kulisatisfy swali la awali. Kwa hivyo hilo swali zuri umeweza kulichomeka hapo, na pointi yako inavyosema, kwanza nikupe pongezi na tuendelea kuombea katika personal struggle ambayo umeweza kuizungumza. Ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri kuweza kuadmit namna hiyo. Kwa hivyo Mungu aendelee kusimama nawe katika hicho. Sehemu ya pili ambayo umeweza kuichomeka, amen. Sehemu ya pili ambayo umeweza kuichomeka ni hicho sasa kwamba wine mara nyingi inatumika especially katika Italian restaurants, inatumika katika chakula. Kwa hivyo unataka kujua mtu ambaye akija kumbana nayo inakuwaje, kama nimekuelewa vizuri, si ndio?
Ndio.
Amen. Na labda nijaribishe kuondoa urahisi wa swali. Nafikiri walimu wanaweza kusema right away kwamba kwa sababu ulikuwa hujui kwamba kuna alcohol kule, then maybe haina madhara kwako, sijui, lakini nafikiri itakuwa ni swali kuzungumzia kwa staili hiyo. Kwa hivyo naomba walimu wakati walichangamkia hilo, tuondoke katika swala kutokujua kwako. Je, mwili wako sasa hivi umeshapata tatizo kwa sababu hiyo kwamba ulishiriki chakula ambacho kimeandaliwa kikiwa kina alcohol ndani yake. Na at the same time tukumbuke kwamba swali la msingi hatuzungumzii sana katika swali la mwanzo yule ambaye tushamwona na tatizo la ulevi. Tunazungumzia mtu ambaye anaweza kujicontrol na kunywa waini yake moja. Je, Biblia inasemaje kama kuna kitu namna hiyo? Labda nikurudishe Mchungaji Nasuwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza ni mshukuru Mungu sana kwa ajili ya dawati hili la Bible Study, kwa sababu ni mahali pa kujifunza, na mahali pa kujifunza unataka kuelewa. Na furahi sana jinsi ambavyo dada Flora anaweza kujenga hoja kwenye swali lake, na anahitaji kuwa na vitu ambavyo anaweza akavisimamia, which is very good. Nilikuwa natamani hata watu wengine ambao labda wanakunywa glasi moja kama dada Flora wangejitokeza wa share experience zao. Je, kweli huwa wanastiki kwenye glasi moja kama alivyosema dada Flora, au moja inakuwa ya kuanzia, lakini watu wanasonga mbele kwenye viwili vitatu vinne? Niseme kitu kimoja, Biblia ina njia zaidi ya moja ya kumfundisha mtu juu ya jambo fulani. Njia ya kwanza inakuambia kitu hiki usifanye. Njia ya Biblia hiyo inakufundisha hiki usifanye, ndio dada Flora amerefaa pale kwenye amri 10. Alafu njia nyingine ambayo Biblia inatufundisha, inakufundisha kupitia kwa watu waliofanya kitu cha namna hiyo. Je, nini kilitokea? Cha kwanza inakufundisha kwa kukwambia, cha pili inakufundisha kutokana na ushuhuda za watu wengine. Tuchukue mfano mmoja, Nuhu na watoto wake. Nuhu na watoto wake walikuwa wamekaa ndani, wamekaa ndani, hawana tatizo na mtu. Alikuwa ni Nuhu yuko ndani, hana tatizo na mtu, yuko na watoto wake tu, wanapata kinywaji chao, waini yao. Lakini ile glasi moja ikazaa nyingine, ikazaa nyingine. Matokeo yake Lutu akajikuta amekaa uchi kwa sababu ya kunywa. Kitendo cha Lutu kukaa uchi baada ya kunywa, hakukuwa na mtu mwingine, na watoto wake tu. Mmoja akaenda akamwangalia baba akamcheka, akaja akamwambia ndugu zake, baba amekaa uchi kule, kinywaji kimepamba. Ndugu zake wakaja kinyume nyuma kutaka kuona uchi wa babake, wakamfunika. Babake alipozinduka akajua mtoto wake alimuona, na akaenda kuhadithia wenzake akiwa anacheka. Alimlaani generation nzima. Ni kwa sababu ya pombe tu, hakuwa anagombana na mtu. Alikuwa chumbani kwake Nuhu. Mtoto aliingia chumbani akakuta baba amelala vibaya, akacheka. Lakini akamlaani Hamu na wote wanaokuja kwake na wajukuu wake na vitu vingine. Lakini Lutu pia, Lutu mke wake aligeuka kuwa jiwe la chumvi, akabaki na mabinti zake. Anatengeneza tu pombe yake, waini, anakunywa.
Watoto wakampa wine Lutu, glass of wine ikaanza kanywa. Hebu niongezee kidogo mwanangu. Ya pili akanywa, ya tatu binti yake akamwingia, kwa sababu alisema tunataka tupate uzao. Kwa Lutu akajikuta ametembea na mtoto wake wa kwanza. Mtoto wake wa kwanza alipoona bwana ameshashika mimba, akamwambia mdogo wake kwamba na wewe sasa zamu yako kumwingilia pale, mpa kinywaji wine, one glass nyingine. Akazaa na mtoto wake wa pili. Lakini kitu gani kilitumika kumfanya huyu Lutu mpaka alale na watoto wake? Ni wine. Haya, ukiangalia kama mchungaji na dili na ishu nyingi sana za watu mbalimbali. Ukisoma kwenye takwimu za makanisa yote duniani, watakwambia kesi kubwa wanazokabiliana nazo zinatokana na unywaji. Kama ni ndoa kuvunjika, kinywaji hakiko pembeni, kiko pale. Lakini ukienda pia mabarabarani, nenda kwenye kesi za polisi, nenda polisi, kwenye kesi za polisi, kesi nyingi ambazo ziko ndani jela, utakuta nyingi chanzo chake ni pombe. Yaani pombe huwezi ukaiondoka hapa. Kama ukienda kesho tuna mwaka mpya, ukienda kwenye majela tuna vibao vingi, sijui kwa state zingine hapa Texas wanakuambia drink and drive go to jail. Wanakuambia zero tolerance, drink and drive. Kesho utakuta watu wengi wanajaa magerezani, kwenye majela. Kwa nini? Kwa kunywa. Kwa hiyo kuna vitu vingine hatuambii kwamba usifanye, lakini unaangalia matokeo ya wale wanaokunywa imewafikisha wapi. Lakini kitu kingine ambacho labda cha kuzungumza hapo, ili nadhani ni somo ambalo tunaweza tukaeleshana vizuri zaidi kipindi kijacho. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukasema hapo ni kwamba amezungumza Mama Kajuna vizuri sana. Kabla hujaamua kuacha kitu fulani, unaona labda ni kitu ambacho ni cha kukumbatia, lakini ukishamwambia Roho Mtakatifu na kukaribisha, anza kuchukua nafasi katika maisha yangu. Amezungumza mtu mmoja hapo, huta struggle, utaona tu unakwenda, sio kitu cha kufight, lakini mpe ile opportunity afanye hiyo kazi. Sisemi kwamba nikimwona mtu anakunywa na mshangaa. Watu wengi wanakunywa, marafiki zangu wengi wanakunywa, ndugu zangu nao wanaokunywa, lakini mara nyingi naonaga hakuna hata siku moja mnywaji anakwambia mi ni mlevi. Siku zote mnywaji atakwambia nimekunywa bia moja, nimekunywa glasi moja, lakini kumbe sasa unamwona ameshazipiga 6 7, anakwambia moja. Na hakuna mtu anasemaga nimelewa hata mmoja, unless ukute, na hata akilewa atakwambia mimi nalewa, lakini akili yangu iko sawa, najua kila kitu, lakini unamwona hapo haelewi kila kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikakutoa kwenye line. Inawezekana Flora akijamtoa, tunamshukuru Mungu, lakini kinavyokwenda hivyo kinaweza kikaja kukutoa kwenye line na ikawa vigumu sana kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Na labda nikurudishe hewani kwa mara ya mwisho kabla tujafunga kipindi. Swali la mwisho ambalo lilikuwa limeingia, muuliza swali alikuwa anauliza kuhusu alcohol ambayo imetumika jikoni. Umekwenda katika restaurant, especially hapa Marekani, Italian restaurants mostly, wanapika and then wanatumia kama one of the ingredients, wanatumia alcohol. Hilo nalo unalizungumzia vipi?
Anaweza nikazungumza kitu kimoja. Ukienda kwenye restaurant nyingi wanakwambia moja kwa moja ile menu yako, anakwambia hii tunachanganya na wine na nini, vitu vyote ambavyo vinakuwepo pale kwenye kile kinywaji, kwenye kile chakula, mara nyingi wanakuwa wamekiandika kwamba hiki tunaweka wine, okay, usiniweke wine, unaweza ukaweka kitu kingine, wanaweka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanakuuliza, yani unaviona kwenye menu yako, details zote ziko pale.
Lakini hata kama hawajaweka pale, wewe unapopokea chakula unakiombea, kitu chochote ambacho hakitakiwi kwenye mwili wako, ndo kazi ya maombi sasa hii. Roho Mtakatifu anadili navyo, anatoa vile ambavyo havihusiki, vinabaki vile vinavyohusika. Kwa hiyo uwezo ukala chakula alafu ukajiona labda umechangamka au kwa sababu kulikuwa kuna waini kule ndani. Hapana.
Amen. Amen, amen. Asante sana na kwa jibu hilo ama tamko hilo. Basi ninafurahi kutangaza kwamba dakika zetu 90 mpya za Bible Study kwa siku ya leo ndio zimefika kikomo. Ni washukuru wote kabisa ambao tumeweza kwa pamoja kwa siku ya leo, ambao walipata nafasi ya kuuliza ama kuchangia, kuanzia na dada Georgina kutoka pale Maryland, dada yangu Flora kutoka Minnesota, kupata nafasi ya kumsikia vile vile mama mchungaji Nasuwa, dada Olivia kutoka pale Jersey, na mara mwisho tumemsikia dada Elena katika swali lake hilo. Tunawashukuru sana sana wote kabisa katika hilo. Naam, kwa hivi sasa wakati tunaendelea kufunga kipindi, baba mchungaji, nitakurudisha hewani kwa mara ya mwisho kwa nasaha za mwisho na vile vile sala ya kutayarishia kipindi. Kumbuka basi wiki ijayo katika kipindi chetu cha Bible Study tutakuwa tuna ripoti ile nzima ya kutoka katika darasa la Bible Study kwa yale yote yaliyoweza kujiri kwa mwaka jana, mwaka sio mwaka huu wa 2020. Kwa kipindi hicho kitakuwa kipindi cha mwaka jana, wakati tunakutana tena wiki ijayo tutakuwa tuna ripoti yetu hiyo pamoja na somo lingine ambalo tutakuwa limeanza kutufungulia mwaka kwa mwaka 2021. Mchungaji Pastor Nasuwa, karibu.
Amen. Basi mimi kwanza ni washukuru watu wote kabisa kwa kupata neema ya kuwa na madhabahu hii mpaka siku ya leo, lakini nirudi tena kumshukuru sana sana dada Flora kwa jinsi ambavyo amekuwa open na kuuliza swali lake vizuri, na ameweza pia kulisimamia. Hiyo ndio maana ya Bible study, ameweza kulisimamia na kujenga hoja. Inawezekana ya amezungumza hivyo, lakini kuna watu wengi ambao pengine wanapita katika situation kama hiyo. Nipende kukutia moyo wewe na watu wengine wote kabisa, ukiwa unapita kwenye struggle yoyote, usiogope kusema, leta kwenye madhabahu ya Bible study, sema mi napita kwenye struggle hii, au kama unapita kwenye struggle hii, au kuna mtu anapita kwenye struggle hii, natakiwa nifanye nini? Nimekutana na watu wengi sana wako kwenye maisha ya Kristo, lakini akwambia mimi navuta sigara kidogo, kwani kuna tatizo wapi? Sigara imeandikwa ni dhambi. Kwa hiyo unakuta kuna addiction nyingi nyingi ambazo watu wanapitia. Unakuta mtu mwingine anakwambia, oh, mimi naangaliaga tu labda picha za mapenzi nikiwa na mke wangu, kwani hapo tatizo liko wapi? Unaona hii? Kwa hiyo unakuta watu wanakuwa na maswali ambayo wanataka kujua, wanataka kuelimishwa, na ndio maana nzima ya hii Bible study. Kwa hiyo niendelee sana sana kuwatia moyo kwamba jambo lolote ambalo mtu unapitia, changamoto yoyote ambayo unapitia, ilete hapa ili tuweze kujadiliana pamoja, kwa sababu tunahitaji kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Basi baada hapo nitoe baraka za mwisho. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila hatua njema tunapomaliza mwaka wa 2020 kuingia 2021, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante tena baba mchungaji wa Absalom Nasuwa kwa nasaha zako na kutuweza kutuelishia kipindi kwa siku ya leo. Neno shukuru tena kwa mara ya mwisho wote kabisa ambao tumeweza kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho wa siku hii katika kipindi hiki cha Bible Study. Kuna mmoja siku nilisahau kumtaja katika nafsi zangu aliyepata nafasi ya kuchangia kwa siku ya leo, mtumishi wa Mungu Mama Mestel Kajuna. Asante sana vile vile. Naam, kumbuka basi kuishi kwa Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani na makanisa ya Umoja. Prayer Line itakuwa hewani tena asubuhi saa 12 kwa saa za pale Texas, na Bible Study itarudi tena hewani Alhamisi ijayo, kipindi cha kwanza kabisa cha mwaka wa 2021. Tunaomba Mungu aweze kutulinda, na kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, the Prisca Mungai-Mshana, Brother Jimmy Msemo, Hilda Byabato-Curry, naitwa Jerry Mkony, tunatakia tena amani ya Bwana.
na tunawatakia heri ya mwaka mpya. Tunafahamu kuna wengine ambao tayari mmeshauanza mwaka kutoka nje ya hapa Marekani. Tunawashukuru kuweza kuwa pamoja nasi katika muda kama huu. Tunawashukuru vile kuweza kuwa pamoja kwa mwaka mzima wa 2020. Basi Mungu aendelee kutulinda kuweka pamoja tuweze kukutana tena mwaka 2021. Amen.
Amen. Ibada yetu itakuwa live kuanzia saa 4 kamili kwa watu ambao watakuwa available, wanaweza wakatufuatilia.
Amen, amen. Asante sana kutukumbusha katika hilo. Hii ni ibada rasmi kabisa ya mkesha kwa ambao mko Marekani, ama hata kama mko Marekani, lakini kwa sababu kanisa letu liko hapa Marekani, basi kutoka kuna ibada ya mkesha itakayoanza saa 4 za usiku kutoka pale Dallas. Nakumbuka basi kipindi hicho ama ibada hiyo itakuwa live katika YouTube. Flyer zimeshatumwa, na hata kama hujaiona flyer, kumbuka basi usubscribe katika channel yetu ya YouTube ili kipindi chochote kinapoanza, kama ni cha leo ama cha siku nyingine yoyote ile, uweze kupata notification na tuweze kuwa pamoja. Asante sana.